Ni sahihi kweli kumuomba mtu msamaha kwa staili hiyo?
Sasa inategemea
Yaani maana yake kwa mfano mimi nimekosana na Dida bila kumwambia chochote, nikaweke tu bango.
Sasa Dida sio mpenzi wako. Sio mpenzi wako. Sio mpenzi wako. Kumbuka wewe umekosana na mke wako. Alafu kabla ya hapo ulikuwa na mwanamke mwingine, ukamchukua mke wako ukamweka ndani.
Kwani ukiweka bango ndio nini?
Ndio kusamehewa?
Ndo hapo. Kwani yule mzungu yuko wapi?
Watu wananunua ma Discover 4 huko na wasamehewe, utakuwa kwa bango.
Mzungu yuko wapi?
Mzungu ashaondoka kikono, mzungu hana kiki. Shida inakuja hapo. Unajua hapa katikati kuna upepo ulipita, kuna 4 imewachanganya watu ubongo. Kumbukeni 4 imewapiga na kitu kizito watu.
Sema beautiful girl.
Kuna Diamond na Zuchu imezungumziwa sana hapa katikati kwa watu
Nasema beautiful girl.
Beautiful girl imemchanganya mtu mpaka aelewi maruerue sasa anaona.
Sasa kwa nini bango lishushwe na kalilipia labda mwezi?
Sasa mimi Kajala ameniambia anytime anaongea na mwanasheria wake na atajua kitu gani anafanya. Na nitamwalika Kajala, tuna interview wiki haiishi. Kajala anakuja hapo kwenye Mashamsham kwenye interview. Hiyo nawaahidi.
Kajala.
Kwangu alipinduka.
Mama mwenye umbo lake.
Mie bwana Agrey nimempenda sana. Juma samahani we.
Hataki kusutwa.
Juma hapa gari naona hamna. Bora nichangie langu.
Na Juma unamchimba sana Gray.
Achange anunue kwa hela yake. Agrey wewe, hauwezi kumwendea Agrey upo unapomtaka wewe.
Yaani kirahisi rahisi ajue umpate. Huwezi kumpata. Huwezi kumpata mpaka utumie akili nyingi sana. Kwa hiyo Kajala naongea hapa sasa kama mtangazaji, sasa hapa nimeuvaa joo kama anko wake Paula.
Sasa anko wake Paula. Afu Paula si yupo mjini?
Paula yupo. Paula yupo.
Kwa sababu wanafunzi tuna
Ni kweli amerudi kwa sababu ana ada wanavyosema au
No.
amna.
Sasa hivi wenzetu kule ili janga la COVID limeshika hatamu.
amerudi si kwa
Yaani kama limekuwa kubwa, kwa hiyo wanasoma online. So yuko hapa mpaka mwezi wa 8 ndo anatakiwa kurudi. Na akienda mwezi wa 8 arudi mpaka mwakani mwezi wa 8.
Ah, okay.
Dida Ulaya sio menkwa ile.
Kwa hiyo amerudi, wanasoma online. Kwa hiyo yuko busy sasa hivi, ndio maana nataka kwenye starehe wapi wapi atoki Paula. Anasoma na mimi nipo pale kwa ajili ya kumuelekeza vitu vingine.
Sasa atasoma, sema labda atajitahidi kusoma kwa sababu ana chui.
Za shule.
Juma anamuelekeza kwenye menkwa yake
Reproduction na vitu kama hivyo.
Yaani hapo piga mambo.
Haki ya Mungu.
Lakini atasoma bwana chui sasa akirudi kusoma tena kutakuwa.
Namuelekeza. Bwana Chui anacheza pati yake kama Bwana Chui, na Bwana Chui uzuri wa Rayvanny huwa anampa kipaumbele katika elimu. Yani sio kwamba na anamfokea kweli kweli asipokuwa anafanya vizuri katika masomo. Unajua masomo ndio kila kitu, afu Rayvanny pale ndio kidogo ikiwa pale benki inacheza cheza na shake shake vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo Kajala nimeongea naye, nimemwambia marufuku nikiwa kama msemaji wa familia.
Sasa wewe kama wewe msemaji wa familia, wewe katika mapenzi yao wewe unahusika na nini hapa?
Mimi nikiwa kama mwanafamilia, nikiwa kama anko wake Paula, umeelewa vizuri. Kwa hiyo mapenzi yao haya nihusu. Ila kwa kitendo Dida, tuache masihara, tuache mzaha. Leo hii mimi nakuchukua na kuingiza ndani. Unajua dhahma ya ndani, lock up unavyokuwa. Tena kwa vishindo vyote kwamba nataka wewe ukae wiki mbili, kwa kutaka wewe ukae wiki mbili ndani Lupango na mtoto mdogo. Imagine leo nakuweka ndani na Samira. Utaniangalia mimi usoni? Wewe na Samira unaweka ndani. Alafu nakuja naweka mabango mji mzima ya msamaha.
Ya. Anamweka ndani nani?
Kwa mfano ilivyotokea ile
Wewe na Samira.
Utumbo umenicheza.
tatizo,
We.
mtu wa kwanza kabisa kunijulisha kuhusiana na ile tatizo alinipigia Dida.
We samahani wewe ushinde na ulegee. Lini nimekupigia?
Akaniambia, Idrisa, kitendo kilichofanyika sio cha kiungwana.
Lini nimekupigia? We samahani babu Idi, we kelele wewe. Hebu ongea kiupande wako.
Mimi ndo Juma nikaambia
Raha ya kusutwa mwe wengi.
Dida ndo akaniambia kama hebu ingia kwa Juma.
Samahani, usiseme Dida. Wewe sema kwa upande wako Babu Idi ili tuwe wengi. Alafu ikiwezekana na DJ naye achangie.
Alafu sasa kitu
Ndio hivyo hivyo.
DJ kukaa kimya
kingine,
Kama kusutwa tusute wote.
sio kitendo kizuri. Sio kama loka hapo tukae wote.
huu msamaha
Ama mambo ya lock up hapa. Hapa tunaelimisha jamii.
ili ni jambo ambalo lilikaa, sisi hatuwezi kuingilia mipaka ya sheria.
Ya sheria.
Umeshanifahamu vizuri. Lakini as kijamii, Dida, can you imagine you have an boyfriend?
Bwana, hebu ongea Kiswahili bwana.
Ongea Kiswahili watu wanakusikiliza sasa hivi, wanataka kudadavuliwa.
Wewe ongea Kiswahili tukuelewe. Unataka kujifanya unaongea Kiingereza usieleweke.
Yani labda Dida kwa mfano, let's say wewe ni single mama.
Let's say nini Kiswahili? Ehe.
Una mtoto mkubwa kama mashallah, kama nani Samira wake, mashallah Samira,
Samira wangu.
Mashallah.
unamwona ukiona gugu shepu shepu.
Shepu shepu.
Sasa hapo mnatangaza ubaya. Mnatangaza ubaya. Wewe sema kwamba ni nini?
Mtoto kamzidi mama yake.
Sa haina shida, haina shida.
Umeelewa vizuri?
Sisi tuliozaliwa na magimbi au wamezaliwa na nani?
Ehe.
Baga.
Na baga.
Umeelewa vizuri? Kama vile alafu unapata boyfriend wako au unapata kipenzi chako as a single mama, unajua zile upo naye ndani, lakini unagundua kwamba boyfriend wako pia anamnyemelea nani?
Ndio, ndio. Mtoto unamsamaje?
Mtoto.
Unasema
Unamsamehe vipi? Maana tulisahau mambo ya polisi.
Yaani boyfriend anamtazama pia Samira.
Wewe una akili, partner una akili, umenikumbusha kitu kizito
kwa jicho la pili.
Partner nipe partner.
kikubwa. Hii hapa.
Sio partner nipe 5. He, ameungana.
Niletee chakula, niletee chakula.
Sasa nani nyemelea ling. Anamnyemelea Samira wangu.
Anamnyemelea. Yaani una
Yaani yeye sasa huyo unamuita wewe boyfriend. Wewe boyfriend.
Huyo Chekibobu.
Cheki bobu. Anamnyemelea na mwanao tena. Kuku na mayai yake. Unamsamehe vipi huyo?
Unamsemea vipi?
Mmesema?
Si uchulo huu?
Na mtoto kumbukeni, mtoto anaweza asikwambie.
Mtoto kasema.
Yaani kwa jamii nyingi ya Kiafrika mtoto anaweza kaogopa kumwambia.
Anaogopa. Mtoto kama nanili Paula kusema. Paula kaenda kusema kwa bibi yake, kaenda kumwambia bibi yake.
Sijaongelea huyo Juma.
Ndio nakupa, kwani uzunguke?
Au.
Kaenda kumwambia bibi yake. Bibi yake sasa ndio kaja kumwambia na mavideo.
Ndo maana Dida ukaniambia vile siku ile.
We samahani, nimekwambia nini wewe?
Ndio mambo yake yakatokea, washa taa, washa taa.
88.9.
Yes, no doubt. Hello everybody. Hello. Basi kwa hii. Ndani kabisa. Najua mnajua. Na tunajua mnajua. Tunapigaje mnajua. Tumeshikilia wapi mnajua. Tunaburuzaje mnajua. Tumeshikaje nchi mnajua. Amerudi lini? Upote. Sema mate chini wewe. Yes, no doubt.
88.9.
Yes, no doubt.
No doubt, kwa hiyo hanko utaki kabisa.
Mimi kama anko
Na bango kama bango liko pale, linaonekana.
liko pale na hivi ninavyokuambia tuna mpango kwenda kulishusha, kulichoma moto.
Dida,
Kwa sababu unatumia picha yetu pasipokuwa.
tumekuuliza swali kama mzazi pia.
Jamani, sasa hilo swali wewe ni la
Babu Idi, achana na Dida kwanza.
Hebu kwanza nani afu?
uchungu. Kwani unaniuliza
Tuongee vitu vya maana.
Kuna kitu nataka nimuulize, toa
mimi?
Usimtie uchulo mtoto, mwache mtoto anasoma, ipo shule sasa hivi.
ufafanuzi kidogo.
Usimtolee mifano ya hivyo.
Bwana, fanya juu chini tumpate Kajala.
Yaani hivi ninavyokuambia tunaenda kulichoma moto leo. Muda wote.
Mmeliweka nyie?
Mmeliweka nyie nani?
Kwa picha yetu imehusika.
Sasa anatakiwa Kajala mwenyewe aongee.
Wanafamilia.
Yeye mwenyewe ongee.
Ndio Kajala baada ya hilo tukio kutokea, Kajala atakuja hapa, tutakaa naye chini, tutapiga naye story mbili tatu.
Dida sema ni kama hajaridhia ni kosa kisheria.
Hana neno mzungu mweusi.
Kwa hiyo hajaliona yeye bango
Hajaridhia, ni kosa kisheria. Kashaliona. Na mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumtumia WhatsApp.
Yaani manake sasa hivi niweke tangazo la nguvu za kiume afu nimposti pia Juma
Kweli bila idhini yangu, si
bila idhini yake.
bila idhini.
umenizalilisha? Kosa hilo.
Au Dida, mtu kuna mtu mwingine anaona labda kirangi chako kimenoga na kupostia kwenye tangazo la mkorogo.
Umeona sasa? Ndio.
Kwa ni kosa kisheria.
Kwa hiyo muda wote tunaenda kushusha mambo pale.
Kwa hiyo ina maana yeye Kajala hajajua hii.
Hajajua. Hajajua, yani hajajua nani kaweka.
Hajajua nini
Hajajua mpaka sasa hivi.
sasa yeye hata
Ila sasa mjumbe ndio kamfikishia kwamba fulani ndo kaweka ex wako.
Yeye anaenda kwa sheria. Alafu sasa yani ile ni mabango, matangazo ya mabango ya halmashauri.
Na hata wao wenye bango walikuwa wanaweka
Wamethibitisha?
wamethibitisha kwamba ili bango liwekwe.
Wale
Wale wa kuweka ni
Hela yao tu.
hela tu Dida.
Juma.
Kwa mimi niwekwe kwenye bango tena sasa hivi.
Wewe ukitaka enda kalipie tu pale, sura yako inakaa. So big deal.
Uenda Juma, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Nitalipia kwa kweli.
Sheria iliyopo
Mimi na mpango very soon.
Nimeona watu wana mabango, ni mabango kwa kwenda mbele,
yani
Kwani ile shilingi ngapi bango kuweka?
na mimi najiweka mwenyewe pale.
ngoja nikwambie sheria ilivyo sasa. Ukitaka kuweka bango, huu ni mji, ni halmashauri, ile ni manispaa ya Kinondoni.
Kwa hiyo unafanyaje yani?
Kwa hiyo unaenda halmashauri ya Kinondoni. Unaambia bwana nataka niweke bango langu, kwa hiyo unalipia. Wao ndo wana makala wao wakaenda kuweka yale mabango barabarani.
Kwa hiyo unawapelekea picha. Kwa wanatengeneza afu wanakuwekea shilingi ngapi?
Unawapelekea picha. Wao wape tangazo lolote la kimaadili tu.
Shilingi ngapi?
Kama milioni 6 hivi.
Awe! Milioni 6 kwa mwezi au miezi?
Mwezi.
Mwezi.
Mwezi mmoja milioni 6?
Ndio alolipa Zamaradi.
La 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 la.
Milioni 6. Tena inategemea unaweka wapi.
Milioni 6. Sasa lile siko liko center pale.
Pale se mimi nikitaka nitaweka hapa Bamaga hapa.
Kwa mfano sasa hivi labda tukitaka sasa
Mimi kwenye
Ndio kuna
hivi, unasikia Juma?
nguzo ya umeme.
Labda tukitaka sasa hivi kuweka let's say Dida Kucha. Tukiliweka Chang'ombe ni bei tofauti na Ilala, inategemea.
Kwa nini? Kwa sababu ya foleni za magari.
Ilala sasa ni mjini.
Ni mjini posta ile.
Ah, wanaangalia na location eh?
Na location sehemu ambayo watu wataliona wengi, si ndio maana umeliona pale.
Ah, pale alipoweka zamaradi za mume wake
Milioni 6.
Sasa ni town pale.
Pale milioni 6 ndio mjini, kwa sababu magari yanapita mara kwa mara.
6 pale. Anapita Na traffic ipo nini ile foleni iko ya kutosha.
Ah, kwa sababu nimeona pale pale kuna zamaradi afu ndo kuna Zuchu pale kakaa naye bango lake la beti.
Hata hapo Mwanamboka ni city center, ndio magari tunageuzia pale kila kitu.
Hapo hapo.
Ah, na hapa Bamaga.
Bamaga.
Bamaga hapa.
Aya pale Bamaga inaweza.
Mimi bango langu naenda kuleka Bamaga. Yaani zulia naenda kulitundika pale.
Bamaga pale sasa bei.
Muda wote mnione, wanaonichukia wote wanione.
Bamaga pale bei sasa pale.
Pale shinga?
Haya.